Attack to press. Na hiyo gegen press unashambulia kupitia wings zako, maana yake flanks ya kulia au ya kushoto, wakati huo unazuia goli lako lisiguswe. Ndicho walichokifanya hawa jamaa. Sio nzuri? Yes, kwa hiyo wamefanikiwa, tuwape credit, timu kubwa imefunga timu ndogo Young Africa. Wakajifunza.
Kwa hiyo matokeo haya wewe umefurahishwa nayo?
Sasa tunataka kufurahi na wewe ndugu yangu.
Nimefurahi tena sana.
Mimi mshabiki wa Simba. Nataka kufurahi matokeo yake.
Tena mwanachama.
Nimefurahia.
Si mnasema kwenye mashindano haya mnakuwa pamoja?
Nani kakwambia?
Nani kakwambia?
Nimeposti wapi? Instagram page yangu Dr. Mohamed Hamisi, ingia kama utaona.
Hamna.
Hamna.
Wewe hauna ushikaji.
Mimi kwanza ni Mwarabu.
Adui adui tu.
Mimi ni Mwarabu mweusi, Mwarabu wa Kigoma.
Ha?
Mimi Mwarabu mweusi, unaniambiaje mimi ndugu yangu? Mimi sio ndugu yangu Yanga.
Gusa achia imemaliza.
Gusa achia turudi makundi.
Wapi kwa Al Hilal amemwachia kule.
Tuishie makundi ndio hiyo. Gusa achia tuishie makundi ndio hiyo. Juu leo vile wale kibonde wenzao Mazembe kampiga Al Hilal Omdurman bao 5.
Eh?
7.
Saa ya.
Mungu wangu, 7. Pigwa leo.
Wewe acha basi.
Ambaye ndo alishinda kule.
Kibonde wao. Na nikwambie kitu, kama wasingefanya mipango ya nje ya uwanja, kuzungumza on table, rais wa timu ile na Ibenge mkongomani wa kule wasingekaa mezani na rais wao, ile mechi wasingeshinda.
Kabisa.
Ya huku au?
Ya kule
Ile ya kule.
Asili kwa sasa.
Mauritania.
Wewe sio sare. Sasa shinda bao moja ya mchongo.
Kumbe kule Al Hilal.
Goli moja ya mchongo.
Zilikuwa ni Zaburi 5 mstari 6.
Na wamekula hasara.
Au zile za kina trap.
Sasa leo imewezekanaje kakula 7?
Au zile za matrafiki wetu zile za.
Kwa tena.
Kwa hiyo Zaburi 5 mstari 6 ifanya kazi, wakapata alama 3.
Kabu sana kweli.
Ukajua na hapa itafanya kazi, mmoja kupata matokeo. Uqualify kwa robo finali ni bilioni 3.5. Unachukua hapa. Yaani leo sasa hivi mkurugenzi wa fedha wa CAF ashaandika cheki. B 3.5 anaingiza kuna account ya msiaji.
Sasa hivi kinachozungumza ni kwamba nguvu zao wanazihamishia kwenye ligi
Sio mchezo. Yakazungumza ni mwanaume kabakia.
Mwanaume.
kuu.
Ligi gani?
Sisi tunazungumza kimataifa sasa hizi hakuna ligi. Ligi imestop kwanza.
Lakini si wamesema hivyo?
Achana hizo habari.
Ligi kote imesimama kote Afrika kote.
Sasa hizi hakuna ligi Afrika nzima.
Hakuna ligi Afrika.
Achana hizo vitu. Sisi tunazungumzia sasa hizi tunazungumzia mashindano ya Kiafrika leo.
Basi wamesema baada ya kufeli huku. Haya, ushafeli.
Ahly amecheza na Orlando Pirates, tunazungumzia Al Hilal ndo maana Masati Mazembe mama.
Ndio.
Wewe huna habari? Hamna ligi leo.
Habari ipo, lakini sasa mimi maoni sasa.
Kwani umesikia Kenigori kacheza leo? Umesikia Kenigori kacheza leo?
Maoni yao mashabiki
Maoni ya wapi hayo? Wasibreak huko ligi CAF Champions League haijaisha mpaka liishe.
mpaka hili liishe ila dokta
Sio nzuri. Sasa hizi ni CAF Champions League na kombe la shirikisho. Wanaume pekee ambao wamefuzu na kuiheshimisha nchi. Wanaume pekee ambao wamemheshimisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni Simba peke yake. Ni Simba peke yake ndio ambako taifa liko salama chini ya mikono hiyo. Na umeona Simba ndio imefanikiwa kwenda, wengine wote wanakeleza kelele za udongo, wote wamebaki.
mmekwenda huku mnajenga timu.
Afrika Mashariki na Kati ni Simba amebakia.
Ndio hivyo tunaondoka. Yaani tunakwenda tunajenga timu, ndio hivyo tunaondoka. Matokeo yake hiyo hiyo finali hiyo hiyo hiyo. Na mwisho wa siku nao unaandika historia ya kuvaa ya kuripoti, mwandishi wa kwanza kuripoti taarifa za michezo wakati klabu ya Simba ikichukua kombe la CAF lenye thamani ya bilioni 6.5 barani Afrika.
Kombe letu.
Itakuwa mechi hapa msimu huu na wewe utakuwa ni mmoja wapo. Na mimi Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba, Dr. Mohamed Hamisi, mshabiki wa klabu ya Simba nguli, nitapiga picha la kombe hilo, maana klabu itatuletea sisi mashabiki wenye thamani. Bwana mashabiki, kombe lenu hilo.
Kwa hiyo dokta, ukitoka hapa moja kwa moja uelekee wapi?
Nikitoka naenda kukesha Yanga. Kwa sababu tuna shughuli.
Yaani tunaondoka
Na jambo letu,
Tuna shughuli yetu ya
hapa.
na jambo letu.
jambo letu kesho kuanzia asubuhi sana unakaribishwa.
Watakuja kesho kuangalia mechi.
Tunaona Singeli pale, kunakuwa kuna wivu mama wivu,
Wivu mama
Yeba wivu.
wivu mama wivu, tuko pale.
wivu.
Wenzetu watuonea gere na wivu.
Wanaume watakuwa hapa.
Wanaume tuko hapa, wanaume wako hapa wanatetea taifa.
Goma la jewe kombe.
Na kwa pia kesho utaona Waarabu watakachofanywa hapa. Hutoamini, afu utasema kweli, kweli Simba kwa Mkapa hatoki mtu. Huu uwanja umejengwa kwa ajili ya Simba, Lupaso. Labda nikukumbushe tu. Mwaka 2007, mwaka 2003 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya 4 kama sikosei, alikuwa anatoka ugaibuni, awamu ya 3, anatoka ugaibuni mara ya ziara ya kikazi nje ya nchi, akatua pale airport Terminal 3 airport ya viongozi, akakuta umati wa watu umejaa pale, mamilioni ya watu.
Ya tatu.
Akauliza, jamani, huu umati umekuja kunipokea mimi? Wasaidizi wake wakamwambia hapana, kuna timu imetoka kumtoa Mwarabu Zamalek inaitwa Simba Sports Club, ndio hawa mashabiki wako wamekuja kuipokea.
Zamalek 2003 hiyo.
Kumbe nipo kwa taifa na wapenda soka kiasi hichi, basi nitawapa zawadi ya kujenga uwanja wa mchezo kwa ajili ya kuenzi.
Daktari anakumbuka kweli kweli.
Ndio huu uwanja wa Benjamin Mkapa ukaitwa Lupaso. Alishindwa tu kuita Simba Sports Club Stadium kwa sababu ya hiyo ya kisiasa na kiserikali. No, kwa uwanja huu umejengwa kwa ajili ya klabu ya Simba. Na ukitaka kujua hiyo, kesho njoo hapa. Wewe mwenyewe simeingia waandishi wa habari. Simba shabiki simezuiliwa. Kesho tutaiangalia Simba ikiwa nyumbani.
Tutaripoti.
Mpira atakaopigwa Constantine mtasahau kila dakika 10 na maji ya kunywa. Sio hawa mchekea chekea Tanzania anageuka kubwa mara mtindo
Ruka ruka kabisa, Dube anajipiga mtama mwenyewe.
Akishika mpira adondoka, mchezaji darasa.
anaruka hiyo Simba isha haijaisha. Unapigwa soka joga boniko. Utaki usitake utatoa.
Timu ni moja tu.
Mpira wa Brazil, Joga Bonito.
Unaona hiyo mechi dakika 97 Kibu Denis anaruka kama kambale. Free diving header na score. Hiyo ndio Simba. Wawe na adabu kuizungumzia Simba.